Maelekezo yangu ni kwamba kila halmashauri inapaswa kuwa na kitalu chake, kwa lengo kwamba kitalu hicho ndicho kitawezesha kwa ajili ya kuhakikisha maeneo mbalimbali tunapanda miti. Lakini mimi nishukuru approach mliochukua nyinyi watu wa Moshi, kuona kwamba ninyi mnakuwa na bajeti, lakini mnakuwa na vikundi vingine, alafu miti mnanunua kwao kwa ajili ya kuhamasisha jambo hilo na liende katika jamii. Jambo hilo hongereni sana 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 sana. Na mimi nina support hiyo idea kwa sababu itahamasisha vikundi mbalimbali. Kwa sababu kama manispaa inabeba jukumu hilo, wadau wengine sasa WWF na wengine wakija kununua miti katika vikundi vyetu, vitahamasisha wana vikundi wengi kujihusisha na bustani za miti. Kwa hiyo hilo mlengo mliochukua ni mlengo sahihi sana. Kikubwa ni watake bajeti ya milioni 22 kwa manispaa hii ya Moshi ni ndogo. Katika mchakato wa bajeti ikiwezekana ongezeni bajeti. Mkiongeza bajeti muone jinsi gani sasa tutahakikisha taasisi zote, na maelekezo yangu ni kwamba taasisi zote tulizokuwa nazo, aidha vituo vya afya ama hospitali zetu ama magereza ama shule za msingi na sekondari ama taasisi zingine zozote, lazima sasa tuweze kupanda miti, hususan miti ya matunda katika taasisi. Lakini nimeshatoa maelekezo na kesho kutwa tunazindua rasmi sasa. Nimetoa maelekezo ya kwamba kila mwanafunzi aitwaye mwanafunzi, aidha wa awali ama wa shule ya msingi ama wa sekondari au mwanafunzi yoyote, anapaswa kuotesha na kuutunza mti wake. Kwa utaratibu huo ninatarajia manispaa ya Moshi nyinyi kupitia vikundi vyenu 52 mtahakikisha ninawezesha shule zetu hizi, basi kila shule, kila mwanafunzi aweze kupanda mti. Lakini nimefarijika sana hapa, nimekuja katikati kabisa ya manispaa kukutana mmehifadhi msitu kama huu. Sikutegemea kabisa. Hii inanipa dalili nzuri sana kwamba watu wa Moshi mmeamua sasa katika utunzaji wa mazingira. Na hili itasaidia hata katika vyanzo vyetu vya maji. Nimeambiwa nikitoka hapa naenda kuangalia chanzo cha maji. Ndugu zangu, sasa hivi kiwango cha maji kimepungua katika mito yetu kwa sababu uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa sana. Tusipotunza mazingira hatutoweza kupata mafanikio ya aina yoyote. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana wale wana vikundi wote 52 ambao mmejikita katika ajenda ya kimazingira. Mimi niwapongeze sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.